السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه. Enyi ndugu katika iman, jambo la kwanza na kuhusieni katika suala zima la kumcha Allahu jalla jalaluhu, wasia ambao hakuna budi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo ni wasia wa Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wale ambao walopita huko nyuma katika ulimwengu huu, na wasia huu hajaufunga kwa viumbe hao tu, bal viumbe watakaomaliza na dunia wanaingia katika wasia huu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, Mola wetu aliyetukuka anatuambia kwa hakika tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi, wa iyyakum, na hata pia vile vile nyinyi hajasahau wasia aliwapa, anittaqullaha, mumwogope yeye, kwa sababu anazo sifa zinazoonyesha kwamba yeye anastahiki aogopwe. Wa min ayatihi ikhtilafu alwanikum wa alsinatikum, miongoni mwa dalili za kuonyesha kwamba yeye Allahu subhanahu wa ta'ala yupo anayewambia muogope yeye, katika dalili ni kutofautiana binadamu rangi zenu. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba yupo ambaye anastahiki kufanyiwa ibada pekee, naye ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Lakini pia dalili ya kuonyesha kwamba yeye yupo na hakuna mwingine ambaye anastahiki kufanyiwa ibada isipokuwa ni yeye, ikhtilafu alsinatikum, tofauti ya lugha zenu mnavyozungumza. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala yupo na yeye peke yake ndiye ambaye anastahiki aogopwe, hakuna mwingine. Inna khaira ma yajtami'u ilayhi al-ibadu, hakika ya bora ambayo wanakusanyika kwa hayo viumbe, ilmun mabniyun ala qala Allahu qala rasuluhu, ni utaalamu na mafunzo yaliyojengewa juu yake tamko la Allahu na juu yake tamko la mjumbe wake subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo atakapotengenezwa mwanadamu akatoka binadamu na ubinadamu wake. Pahala pengine popote pale atakapowekwa mwanadamu akapewa mafunzo, ukitoa mafunzo ya Allahu na mafunzo ndani yake yaliyojengewa mafunzo ya Mtume, huyo binadamu hatotoka kwa binadamu kamili kabisa kabisa, bal atatoka binadamu hayawani, bal huyo hayawani anaweza kuwa akawa ni afadhali zaidi, yeye akapotoka zaidi mwanadamu. Basi nafasi kama hii ni mtu kujivunia kwa Allahu subhanahu wa ta'ala, na kila wakati amuombe Mola wake ampe nafasi ya kuhudhuria sehemu kama hizi, muda wake kuutumia sehemu kama hizi. Tayib, tunaingia katika kitabu sala, na tulianza mlango huu na tukaona awwal waqti adhuhuri azawal, mwanzo wa wakati wa dhuhuri ni ile kutenguka kwa jua. Linapotenguka kidogo, hiyo ni mwanzo kabisa. Upesi mtu muda huo anatakiwa autumie kwa nafasi ya ibada, asishughulike na mambo mengine isipokuwa kwa dharura. Na yusahabu tajiluha, inapendezeshwa kabisa kabisa wakati unapoingia swala mtu kuiharakisha, kwa sababu hajui litamtokea nini. Wa akhiruhu, na mwisho kabisa wa swala hiyo, wa wakati wa swala hiyo, masiru dhilli ash-shay'i mithlahu, ni mwisho au kwenda kwa kitu mfano wake, kwenda kwa kile kivuli, mwenendo wa kivuli mfano wake, siwa fai azawal, tofauti kabisa ya kivuli kile ambacho cha kutenguka kwa jua. Wakati wa mwisho kivuli cha mtu kinakuwa kirefu kidogo, kinakuwa mfano wake. Huo ni wakati wa mwisho wa swala ya dhuhuri. Wa awwal waqti al-asri, na mwanzo wa wakati wa swala ya alasiri, wa huwa awwalu, na huo kivuli kuwasikina kwenda sambamba na kimo chako au nyumba au mti, ndio wakati awwalu waqti al-asri, ndio wakati wa mwanzo wa swala ya alasiri. Wa yabna'u, na wakati huo unaanza min khuruji wakti dhuhuri, wakati wa kutoka ule wakati wa dhuhuri, ila sfirari shamsi, mpaka jua kupiga umanjano. Hapo muda wa alasiri unakwenda marijoji, unamalizika. Wadharuratu, na pia wakati ambapo ufinyu kabisa wa dharura, pengine mtu amebanwa na mambo, pengine alikuwa na mgonjwa, pirika zimekuwa nyingi, hana tabasamu. Wakati wa dharura, ila ghurubiha, mpaka jua kuzama, Allahu subhanahu wa ta'ala anamkubali. Lakini kwa hakika yusannu ta'jiluha, inakuwa ni haraka kabisa. Mafunzo yaliyowekwa, mtu anapolipata jambo la ibada pale pale kabisa aliharakishe kabisa kabisa kulitekeleza, kwa sababu binadamu hajui atatokezewa na mambo gani. Tayib, wa akhiruhu, na mwisho wa wakati wa sala al-asiri, ma damati shamsu baydaa, wakati ambapo muda jua litakuwa jeupe na kian, tena likiwa jua hilo liko safi kabisa, halina madhara kwa upande wa binadamu. Huo ndio wakati wa sala ya alasiri. Wa awwalu waqti al-maghribi, Na mwanzo wa wakati wa sala ya magharibi ghurubu shamsi, ni kuzama kwa jua. Wa akhiruhu, na mwisho wakati huo wa sala ya magharibi dhahabu ashafaqi alahmari, ni kule kupotea kwa mawingu ambao yenye rangi nyekundu. Yakishapotea kwamba jua, huo ndio mwisho wa wakati wa sala ya magharibi. Yabdau, wakati huo unaanza min ghurubi shamsi, kuanzia kuzama kwa jua, ila maghibi shafaqi al-ahmari, kumpaka kuzama yale mawingu mekundu. Na pia vile vile wakati huo unasunishwa vile vile tajiluha, kuweza kabisa kabisa kuharakisha. Wa huwa, na huo wakati wa mwisho kabisa wa sala ya magharibi, huwa awwalu al-ishai, ndio wakati wa mwanzo wa sala ya isha. Wa akhiruhu, na mwisho wake kabisa, nisfu llaili, ni ile nusu ya usiku, ndio mwisho kabisa wa sala yako ya isha. Wa awwalu alfajri, wa awwalu waqti alfajri, na mwanzo wa wakati wa alfajiri, idha nshaqqa alfajru, inapopasua alfajiri ikachomoza. Wa akhiruhu, na mwisho wa wakati huo, tuluu shamsi, ni kuchomoza kwa jua. Wal ishau kaman, na wakati wa isha vile vile, yabda'u min maghibi ash-shafaqi al-ahmari, unaanza wakati wa kuzama mawingu mekundu, ila nisfi llaili, mpaka nusu ya usiku. Wadharuratu, na wakati ambao mtu alikuwa na dharura, pengine alikuwa ni mgonjwa, akili kapotea, akaja akazindukana, wakati wa dharura, ila tului alfajri athani, mpaka kuchomoza alfajiri ya pili. Wa ta'khiruha, na kuichelewesha sala ya isha, ila thuluthi llaili afdalu in tayassara, kuchelewesha mpaka thuluthi ya usiku, basi huu wakati huu ni bora ikiwa itakuwa ni mepesi kwa wale watu wa msikiti huo au kwa binadamu. Na wakati wa alfajiri yabda'u min tulu'i alfajri athani, unaanza kuchomoza kwa alfajiri ya pili, ila tulu'i shamsi, mpaka kuchomoza kwa jua. Kama hakuwahi kubahatika mtu kuamka, anatakiwa muda ule ambao jua limechomoza aiswali kabisa kabisa swala hiyo ya alfajiri. Qala Allahu ta'ala, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema, aqimi salata liduluki shamsi. Hii ni sura Al-Isra nambari 78. Dalili ya maneno hayo, Allahu subhanahu wa ta'ala amesema aqimi salata liduluki shamsi, swalini, simamisha swala wakati wa jua ambapo linatenguka, ila ghasaqi llaili, mpaka kwenye muda wa usiku. Ghasaqi llaili, liduluki shamsi ila ghasaqi llaili. Katika maeneo haya yatanawalu salatu dhuhuri wal asri, maeneo haya katika kipande hichi kunapatikana mafunzo ya wanawachuoni waliotoa hapa. Panapatikana swala mbili, ila liduluki shamsi ila ghasaqi llaili, hapa salatu adh-dhuhri wa salatu al-asri. Wa Qur'an al-fajri, na wakati wa alfajiri, hina yadhharu au hina tadhharu dhulmatuhu, wakati kinapotokeza kile kiza chake. Yatanawalu salatu al-maghribi wal-ishai wa Qur'an al-fajri. Maneno haya ni kwamba salatu subhi Na ule muda wa sala ya asubuhi, ila ghasaqi llaili, huu ni muda wa sala ya magharibi na isha. Liduluki shamsi, huu ni muda wa sala ya dhuhuri na sala ya alasiri. Wa Qur'an alfajri, maana yake salatu subhi. Inna Qur'an alfajri kana mashhudan. Hizo ndo nyakati ambazo Allahu subhanahu wa ta'ala amezitaja katika aya hiyo. Inna Qur'an alfajri, hakika ile sala ya alfajiri, kana mashhudan, imekuwa swala ile ni moja katika swala ambazo muhimu mno. Asijipe uzembe mtu kuweza kuichelewesha swala hiyo kuto kuswali jamaa. Swala hii kwa hakika ya alfajiri kana mashhudan, yani malaika wanaishuhudia swala hii, kile kisomo ambacho kinasomwa wanashuhudia swala ile. Malaika usiku waliopewa kazi ya kuangalia binadamu, kazi zao, pirika zao, namna ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wanakuwepo. Na waliokuja usiku malaika kwa muda ule wanawapazamu wale ambao watakuja mchana, wanapishana katika muda ule wa alfajiri. Tayeb, waman nama, na kwa yule ambaye atalala an salatihi, akaepukana na sala yake mpaka wakati ukatoweka. Waman nama an salatihi, na yule ambaye atalala mpaka sala yake ikamtoweka kabisa kabisa, au saha anha, au kutokana na mawazo aliyokuwa nayo kichwani, swala hiyo akaja ikaisahau, fawaktuha, kuiswali swala yake, swala hiyo wakati wake, hina yadhkuruha, pale pale ambapo anakumbuka mtu anatakiwa aiswali. Akishakumbuka tu mtu anatakiwa swala hiyo iswali, asije akasema kwamba basi nitachanganya na nyingine, bal kuna wengine swala ya Isha anashughulika mtu mpaka swala ya magharibi inatoweka, ya Isha inatoweka, anakuja kuziswali alfajiri pale, na hiyo alfajiri yenyewe amechelewa. Unamuuliza kwa nini umefanya hivyo? Kwa sababu jana sikuwahi kuswali, naiswali sasa hivi asubuhi magharibi. Kwa hakika mambo kama haya yatakiwa mtu atilie umuhimu wake, kwa sababu ndiyo rasilimali yake, na Allahu subhanahu wa ta'ala waqata liibadihi bihikmatin balighatin, amewaikia wakati Allahu subhanahu wa ta'ala waja wake kwa hikma iliyokwenda mbali mno, liyatafaraghu, ili wapate nafasi, waliyatanawau, na wapate namna mbalimbali, bidhikri rabbihim, kwa kule kumtaja Mola wao, isiwe kila wakati wana adhkari hiyo hiyo au ibada hiyo hiyo kwa mtindo huo huo. Hapana, Allahu ameweka mitindo maalum ili na wewe upate nafasi, usije ukafika pahala ukachoka ukaona balaa gani hili. Basi kwa hakika waman nama an salatihi, na yoyote ambaye atalala sala yake kampita kabisa kabisa, asione kwamba jambo hili limepita bure. Au saha anha, au amesahau, fa waktuha, wakati wa kuisali swala hiyo, hina yadhkuruha, pale pale ambapo anaikumbuka swala hiyo. Waman kana ma'dhuran, na kwa yoyote ambaye atakuwa ni mwenye tatizo, alikuwa anauguza mgonjwa, pengine hali yake taabani sana, kwa hivyo pirika za kushughulikia mgonjwa, au ni daktari, waweza ukampita kabisa kabisa, wakati huyo anachukuliwa kwamba ana tatizo, ni maadhur, anachukuliwa udhuru, ana sababu hiyo ya kisheria kabisa kabisa. Wa adraka min as-salati, lakin akawahi kidogo katika swala, rak'atan, akaiwahi rakaa moja, faqad adrakaha, huyu mtu kwa hakika anazingatiwa kwamba ameidiriki na kuiwahi swala nzima. Watawqitu, lakini Kuenda sambamba na ule wakati Allahu subhanahu wa ta'ala alopangia. Wajibun, hilo jambo kwa hakika ni lazima, tena ni lazima kwa hakika mtu awe na hamu, awe na wasiwasi kwamba wakati huu adhana ishasoma mimi, yani anakuwa hana amani kabisa kabisa katika moyo wake mpaka aswali. Tayib. Wala yajuzu, wala haifai kabisa kabisa kwa Muislamu taakhiruha, kuweza kuichelewesha ibada ya swala biduni udhrin shar'iyyin, pasina sababu yoyote ambayo ya kisheria. Yajibu ala kulli muslimin, ni wajibu kwa kila anayejihisi kwamba yeye ni Muislamu, an yusalli kulla salati, asali kila swala yake, fi waktiha, katika wakati wake. Huo mwenendo wa wana wa chuoni waliotangulia, wema waliotangulia, wa baadhi yao mtu miaka 40 hajakosapo hata sala moja ya jamaa. Wa yahrumu ta'khiru salati almafrudati, na inakuwa ni haramu kabisa kabisa kuichelewesha swala ambayo ya faradhi, an waktiha, ukaitoa kwenye wakati wake. Umeenda kukaa kwenye kioo, kuna football inachezwa, ukaona wakati unakwenda tu huondoki katika kioo mpaka mechi ikamilike. Hapa kwa hakika umefanya jambo moja katika jambo la haramu kubwa sana. Manake muonyesha kwamba umemdharau alokuletea ibada ya sala, wale walokupangia mambo ya kuangalia vioo, mipira, wale ndo ulo waenzi zaidi, kwa sababu usingelikaa. Na wako baadhi ya maustadhi wana nafasi kabisa kabisa, unaambiwa hapa kwenye klabu hii yupo na kiti cha fulani cha shekhe fulani, hapa ndiyo sehemu ambayo anakaa yeye. Wakati wa swala unapita hivyo, nani atakayewakumbusha kwamba tufungeni TV kwa sasa hivi twende tukaswali? Basi kwa hakika jambo hilo yahrumu, inakuwa ni haramu taakhiru salati almafrudati, kuichelewesha swala ambayo ya faradhi. Mwingine anakuwa yuko maskani anapiga story, adhana soma, watu wanaswali, hana habari na mambo haya. Jua kwamba unaingia katika makosa, jua kwamba unaingia katika madhambi, ila isipokuwa hatoingia katika makosa linawi aljam'i, kwa mtu ambaye amechelewesha swala fulani, kwa yule ambaye amekusudia kwamba swala zake azikusanye. Mathalan, ana dhuhuri na alasiri, kwa hiyo dhuhuri akaja akaichelewesha kidogo akaswali pamoja na alasiri, au fi shiddati khawfin, au akiwa na oga maalum, oga mkubwa sana, basi huyu naye pia vile vile amechukuliwa udhuru kwamba huyu inastahiki yeye kuchelewesha swala hiyo, ibada hiyo ya swala. Au maradhin shadidi, au mtu ana ugonjwa ulio mkubwa, yamnauhu, unamzuia ugonjwa huo, sio ana flu kidogo halafu mtu akaregea akawa mzembe akaona asiswali kabisa, bal wakati unakwenda kwa kuwa nauma kidogo, basi hawezi kuswali kwa muda ule, anauchelewesha kwa makusudi. Maradhi hayo yalokusudiwa, yamnauhu, maradhi yenyewe yanamzuia mtu min dhikri alwaqti, wakati kutokukumbuka ule wakati wenyewe. Maradhi yamemshika sawa sawa, hata ile kukumbuka na kumbukumbu za kwamba huu wakati wa swala haufikirii tena, basi hapo naam, anaweza mtu akaichelewesha ibada hii ya swala. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah amesema, inna salata, hakika ya ibada ya swala, kanat ala almu'minina, jambo hilo kwa hakika limekuwa kwa waumini, kitaban mawquta, ni jambo ambalo limewekewa wakati wake, taratibu zake, muda maalum ulivyopangwa, watu wanatakiwa wenda hivyo hivyo.
Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun. Kila ibada ya swala kwa hakika imepangiwa wakati wake, na pia watu wakapewa nafasi za kuweza kufanya pirika zao, shughuli zao. Allah hakuwabana kwa kuwa yeye ndo muumba, halafu awabane kama wanavyofanya viumbe wake. Hilo jambo kwa hakika kwa Allahu subhanahu wa ta'ala halikutokezea wala halitokezei. Tofauti kabisa kabisa uabudiwaji wake na ufalme wake na hekima yake. Ikiwa ametoa nafasi kwa waja wake kwamba wamuabudu, ametoa kazi wamfanyie ibada, halafu na kuna kiumbe wake ametoa kazi kwa binadamu wenzake, amewaajiri pahala, basi kwa hakika Allahu anayo nafasi ya kumpa mja wake, bali na kumchukulia hata udhuru, tofauti kabisa na binadamu ambaye anakuajiri kazini. Hataki kabisa wakati mwingine hata wende katika mambo ya ibada, hata udhuru pia vile vile hawezi kukubalia, lakini kwa Allahu subhanahu wa ta'ala anakuchukulia udhuru unapolala, unaposahau, unapokuwa mgonjwa, anakuelewa, anajua kwamba huyu kiumbe wangu ni dhaifu, basi anakupa sababu, anakuwekea sababu nyingine, kwa namna hii tumia namna kadhaa. Ikiwa maji baridi huyawezi, basi unatumia namna nyingine. Tayib. Inna salata kanat ala almu'minina, hakika jambo la ibada ya sala limekuwa kwa waumini kitaban mawquta, ni jambo ambalo limewekewa, limepangiliwa muda wake maalum. Ni haramu kabisa kabisa kwa Muislamu ibada ya sala kuichelewesha. Watawqitu, na kuenda sambamba na ule wakati uliopangwa. Amrun wajibun, hilo jambo kwa hakika ni jambo la lazima. Waljamu, na kukusanya ibada ya swala baina ya swala hii kwa ikusanya na swala nyingine, liudhrin, kwa sababu fulani ambayo imetokezea, imma ni ugonjwa au umesafiri au wakati mwingine una matatizo kichwani ambayo kisheria, lakini basi hilo jambo kwa hakika jaizun, hilo jambo kwa hakika linafaa. Walmutayammimu, na mtu ambaye anataka kufanya ibada lakini si kwa kutumia maji, yeye huyo anafanya ibada kwa namna nyingine, kwa tahara nyingine, kwa kutumia mchanga. Wanaqisu salati, na hata yule mpunguzaji wa sala au taharati, au yule ambaye amepunguka tahara yake, yusalluna kaghairihim, hawa wataswali kama wengine, min ghairi taakhirin, asiwe kwamba huyu kwa kuwa yeye ni mutayammimu akaona aicheleweshe ibada ya swala, au yule mtu ambaye anapunguza ibada yake ya swala, basi huyu anatakiwa vile vile naye pia vile vile asicheleweshe kabisa kabisa jambo la swala. Wa awqatu alkarahati, na nyakati ambazo zinakera hazipendezi kwa Allahu, baada alfajiri, baada ya swala alfajiri, hatta tatlua ash-shamsu. Hizi nyakati kwa hakika muda kuswali baada alfajiri, huu muda kwa hakika haupendezi kwa Allahu jalla jalaluhu, hatta tartafia ash-shamsu, mpaka jua lichomoze. Wa inda zawali, na nyakati ambazo ni tatizo mtu kusali wakati ule jua ambalo liko sawasawa. Wa baada al-asri, na hata ule muda baada ya alasiri, hakuna tena ibada ya sala ya sunna kutekelezwa baada ya wakati huo, hata taghruba, mpaka jua lizame. Anaweza mtu akafanya ibada zake za sunna, lakini wakati jua liko katikati au wakati jua linazama au linachomoza, hizi nyakati ni nyakati ambazo viumbe wengine wasomtambua Allahu subhanahu wa ta'ala, ni nyakati zao za ibada. Kwa hivyo Waislamu wakakataza kwa nyakati hizi kwenda kinyume nao, basi wao waache kidogo, hata tartafia shamsu, mpaka jua Pande juu liinuke kidogo, au waenda zawali, na wakati wa jua liko sawasawa mpaka litenguke kidogo. Wa baada al-asri kaman, na hata baada ya swala ya alasiri vile vile yatakiwa mtu asisali ibada ya sunna hata taghruba, mpaka jua lizame chini. Wa min rahmatillahi, na katika rehma za Allahu subhanahu wa ta'ala, anjala likulli salatin faridatin, ni pale alipojaalia kwa kila sala ya faradhi waqtan maaluma, wakati maalum, tusalla fihi, inasaliwa katika wakati huo, wa alama, na Allahu kwa hikma yake akakuwekea alama pia vile vile, bayinatan, akakuwekea bayana, alama zilizokuwa wazi, tadullu alaihi, ambazo kwa alama hizi zinajulisha kwamba huu ni wakati wa swala fulani. Akakuwekea jua, kivuli, bal amekuwekea kwa mambo ya kisasa hivi saa, bal hata viumbe wengine, jogoo. Unapoingia wakati wa sala ima ya alfajiri, basi jogoo lazima kwa lazima atoe sauti yake kuwajulisha viumbe Allahu subhanahu wa ta'ala kwamba huu ni wakati maalum, kwamba sasa ni wakati wa ibada. Inapofika saa 6 pale, basi lazima jogoo akajulisha kwamba aho, sasa katika pirika zako lazima kuwe makini wakati unaingia. Na inapofika saa 9 kamili au na nusu, jogoo lazima akujulisha kwamba huu ni wakati wa ibada ya swala, unataka kuingia. Tizama, fanya upelelezi katika kuangalia jogoo wanapoweka na fuata taratibu zake, basi utajua kwamba jogoo anawika katika nyakati za ibada ya swala, iwe ni mchana iwe ni usiku. Tayib, basi Allahu subhanahu wa ta'ala wadaa laka, amekuwekea wewe alamatan bayinatan, alama za wazi, tadulluka, zinakujulisha wewe ala wakti kurubiha, juu ya wakati wa kukaribia ibada yako ya sala. Waman kana, na kwa yule ambaye atakuwa yuqimu fi biladin, anakaa katika miji ambayo yatamayazu fiha al-lailu wan-naharu, usiku na mchana unabaguka katika miji ambayo anaishi yeye, bitului fajrin, lakini kubaguka wenyewe, kujulikana kwenyewe kunajulikana kwa kuchomoza alfajiri. Watu ndio wanajua kwamba sasa ni muda fulani, sasa ni usiku au ni mchana. Wa ghurubi shamsi, na kunajulikana kwa kuzama kwa jua. Walau tala ahaduhuma jiddan, hata kama mmoja katika nyakati mbili hizo, usiku na mchana, ukarefuka zaidi, huyu kwa hakika yusalli, atasali kaghairihi, kama mwingine, fil waqti almuqaddari, katika wakati ambao uliopangwa na Allahu shar'an, kisheria, atasali kama wengine. Hata kama mmoja katika nyakati hizo amerefuka, lakini yeye ataswali kama wanavyoswali wengine vile. Waman kana yuqimu, na kwa yule ambaye yeye anaishi fi biladi, katika miji ambayo la taghibu shamsu, jua halizami, anha, katika miji hiyo, saifan, kipindi cha jua, jua kabisa linakuwa halizami, wala tatluu fiha, na wala katika miji hiyo halichomozi kabisa jua, halichomozi katika miji hiyo ashamsu, jua, shitaa, kipindi cha baridi, au fi biladin, au mtu ambaye anaishi katika miji ambayo yastamiru naharuha, mchana wake kwa hakika unaendelea sitata ashhurin, miezi sita, walailuha, na usiku wake unaendelea sitata ashhurin, miezi sita. Mathalan, mfano ka Asia, kama miji Asia huko kaskazini Asia, wa Uruba, na katika miji ya Uroba. Fahaulai, watu hawa, kulluhum, wote kabisa, An yusallu as-salawati al-khamsi, wanatakiwa wao wasali swala tano, fi kulli 24 saa, kwa kila masaa 24 wao wanatakiwa wasali swala zote tano. Wayuqaddiruna awqataha, na wao wenyewe watapima wakati wa swala hizo, ala aqrabi baladi ilaihim, wataangalia mji ambao uko karibu na wao, wataangalia nyakati zao zikoje. Tatamayazu fihi, wataangalia mji ambao unabanguka katika mji huo, awqatu salawati almafruda, zile nyakati za sala ambazo ni faradhi, ba'dhuha an ba'dhi, baadhi kwa baadhi ya nyingine. Waman yattaqillaha, na yoyote atakayechunga habari hizi ambazo zinazungumzwa za kuchunga nyakati, kuswali swala kwa wakati wake. Waman yattaqillaha, na yoyote atakayemcha Allahu, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allah subhanahu wa ta'ala anamfanyia jambo lake kuwa ni wepesi kabisa, anampa njia ya kutoka na kupata ufumbuzi wa jambo. Ikiwa jana tafuta jambo la dini, hamwachi hivi hivi mpaka anampa ufumbuzi maalum katika jambo hilo. Na akilikusudia jambo la sheria, Allahu subhanahu wa ta'ala, hata awe katika mazingira gani, awe katika nchi ambayo usiku unakwenda miezi 6 kamili na mchana unakwenda miezi 6 kamili, hamwachii Allahu subhanahu wa ta'ala hata yubayina lahu ma yattaqihi, mpaka anambainishia yale ambayo njia gani ataweza kumuogopa Mola wake. Hamwachii kiumbe wake na aende tu kama gomba au kama jiti vile, hapana, amemwekea taratibu zake maalum na anampa njia maalum. Waman yattaqillaha, na kwa yoyote ambaye atakubali hasa kumcha Mola wake, yaj'al lahu min amrihi yusra, Allahu anamfanyia mambo yake jambo lake kuwa linakwenda kwa wepesi kabisa kabisa, bila ugumu. Yeye ndo alomwekea sheria eti, na hakupenda kabisa kabisa kwa viumbe wake wamkatee wamkufuru, halipendi hilo kabisa. Wama kana Allahu liyudilla qauma, na hakuwa kabisa kabisa Allahu mwenye kuachia watu wapotee, hatta yubayina lahum ma yattaqun, mpaka wabainishie yale ambayo njia ambazo kwa njia hizo watafikia katika alama ya kuweza kumuogopa yeye. Dhalika amrullahi, hilo kwa hakika ndiyo maamuzi hayo, ndiyo maamuzi na ndiyo amri Allahu anzalahu ilaikum, mwenyewe ashateremsha hivyo na kishaamua hivyo. Utajiangalia wewe mwenyewe, utashughulika na pirika zako zaidi, au utashughulika kwenye kioo zaidi, au utashughulika kwenye keram zaidi, kwanza mpaka umshinde mwenzako ajulikane kingi ni nani katika final hii. Au ndo utaona kwamba chochote lolote, adhana ishasoma hiyo, unamuogopa Mola wako, uende ukaswali. Utajiangalia wewe mwenyewe na ukijiona kwamba ni mzito kabisa, dhalika amrullahi, hiyo ndiyo amri Allahu na ndiyo maamuzi, anzalahu ilaikum, ameteremsha kwenu nyinyi, ashamua hivyo, upende usipende, lakini ashamua hivyo. Wala yakhafu uqbahu, na katika kuamua kwake haogopi kwamba mwisho wake itakuwaje, labda pengine nitakapowaamulia maamuzi haya mazito magumu, yani mtu kumvunjia starehe zake za kucheza karata, kucheza mabao, kucheza keram, anashinda na wengine, na pengine nafasi ataikosa. Akienda kiswali, hata akifika pale pengine pana foleni ya watu 10, muda wake utakuwa unakwenda bure, ilikuwa nafasi ya pili tu. Basi kwa hakika hilo jambo ashamua. Wala yakhafu uqbahu, haogopi mwisho itakuwaje, kwamba nitakapowekea amri hizi viumbe wangu mimi wakanikataa, kwa hivyo nitashuka pawa zangu. Haogopi hilo. Wala yusalu, wala haulizwi kwamba kwa nini Mola wetu ukatuwekea wakati huu wa alfajiri, kipindi cha baridi namna hii, msikitini hakuendeki, Maji hayagusiki. Inakuwaje kutuwekea taratibu kama hizi? Kwa nini usituwekee angalau mwisho kabisa wa swala zetu ni swala Isha pale, halafu tukianza tunaanza dhuhuri hii, alfajiri uitoe hii. Kwa nini ukatufanyia hivi? Wakati mwingine mtu anakuwa taabani sana, katoka sana. Hapana. Dhalika amrullahi, jua kwamba mja hiyo ndiyo amri ya Allahu, ndiyo maamuzi yake. Anzalahu ilaikum, ameteremsha kwenu nyinyi, upende usipende, uwe una timu yako inacheza na unaangalia nani mshindi, hutaki upitwe kabisa kabisa, umuone mchezaji namna anavyokwenda, goli ameliingiza namna gani. Dhalika amrullahi. Adhana ishasoma hiyo, na hayo ndiyo maamuzi ya Allahu aliyotoa. Anzalahu ilaikum waman yattaqillaha. Mwisho kabisa katika aya hii anamalizia anasema, na yoyote mwenye kuchunga habari hizi akaogopa majukumu, akamcha Mola wake, akamwogopa Mola wake, akaogopa hatari zake, akaogopa ghadhabu zake, yukaffiru anhu sayiatihi, Allah atamfutia kabisa kabisa mabaya yake, wa yuadhim lahu ajra, na Allahu subhanahu wa ta'ala ile kuacha kwake kucheza karata, aliposikia adhana tu Allahu akbar, kwamba Allah ni mkubwa kuliko wowote wale, basi kwa hakika alipoacha jambo lile la kucheza karata, la kucheza keram, kuangalia mpira, alipoacha jambo lile, wallahi subhanahu wa ta'ala jambo lake analitukuza, analifanya kuwa kubwa mno, na hofu anaichomeka katika moyo wake, mambo yake yanakwenda kwa hadhi kumwangalia Allahu subhanahu wa ta'ala. Basi asidhani mtu anakaa kwenye karata akapoteza wakati bure, au kwenye mabao au kwenye maskani kupiga story tu, akawahisi kwamba hilo jambo linapita bure. Hiyo ni haram kabisa kabisa ambayo unaifanya ni haram. Taakhiru salati an waqtiha ni haram, makosa kabisa kabisa kuchelewesha swala katika kuitoa katika wakati wake. Hiyo ni sura At-Talaq nambari 4 mpaka nambari 5. Twende mbele. Tayib. Babu al-adhan. Sasa tunaingia katika mlango mwingine ambao unazungumzia alama katika alama za sheria hii ya dini ya Kiislamu. Na adhana ni alama moja katika alama za kujulikana kwamba hii ni nchi katika nchi za Kiislamu, inapotolewa, inaposomwa, inapotangazwa. Ukiangalia nambari 1 chini, Sheikh anasema i'lam, juu ya kwamba anna al-adhana, kwamba jambo la adhana min sha'airi lislami, ni katika alama moja katika alama za dini hii ya Kiislamu, na hulipati pahala pengine popote kabisa. Anatangazwa Allahu subhanahu wa ta'ala watu kuitwa katika jambo la ibada kwa mtindo huo. Waqad ikhtalafa waqad ikhtulifa, na pia katika jambo hilo pamekuja mawazo tofauti kabisa kwa wale wanaochuoni, wametofautiana fi wujubihi, katika jambo la adhana kwamba je, ni wajibu? Wadhahiru, na kinachoonekana alwujubu, jambo hilo la kusoma adhana kwa hakika ni jambo la wajibu. Liamrihi sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wajibu? Kwa sababu ya amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, bidhalika, katika jambo hilo alikuwa anamamrisha Bilali asome adhana.
Fi ghairi hadithin, habari ambayo imekuja zaidi ya hadithi moja. Fayajibu ala ahli kulli baladin, itakuwa ni lazima kwa watu wa kila mji, an yattakhidhu muadhinan, waweke msoma adhana maalum, yunadi, atoe tangazo hilo, bialfadhil adhani, lakin kwa lafdhi na matamshi ya adhana almashrua, lakini matamshi yenyewe yale yale yaliyowekewa sheria na utaratibu wa mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, sio adhana isomwe kama nyimbo vile. Wakati mwingine inazidishwa haraka zaidi ya haraka 10, inatolewa adhana katika uhalisia, bali imekuwa sasa ni nyimbo. Basi yunadi, msoma adhana lazima aisomee adhana inasoma namna gani. Yunadi, msoma adhana huyo atoe tangazo hilo bialfadhi ladhani, kwa yale yale matamshi ya adhana almashrua, yaliyowekewa utaratibu wake na mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Liilamihim, kwa nini watoe tangazo hilo na wala haliruhusiki isipokuwa kwa muda maalum, wakati wa sala ushaingia. Na atakapojaribu Muislamu kwenda kusoma mida saa 3 asubuhi pale, lazima atashtua watu na pengine wamuone kwamba huyu akili zake pengine alikuwa amelala, au akili zake sio barabara, au lazima kutakuwa kumetokea jambo kubwa, pengine kupatwa kwa jua au kitu gani, au pengine tangazo la jihadi. Wakati mwingine adhana hiyo inatolewa kwa watu kuto kujua, mmoja wao amefanya kosa pengine la jinai, amefanya kosa. Nilishatokezea hayo kule maeneo ya shamba kwetu. Basi mmoja katika Waislamu aliingia katika bahari moja katika bahari ya ugonjwa wa zinaa, na vijana wakashangilia, wakaona huyu sisi tumpigie madebe huyu uwanjani, mmoja katika Waislamu ambao wanajiona kwamba wao ni msikiti wa Kisunni, unakwenda Kisunni kabisa. Walimuamuru mmoja wao akatoe tangazo la adhana pale, wakikisi kwamba ile ni jihadi, wakikisi kwamba huu ni utaratibu aliowekea Allahu subhanahu wa ta'ala, kumbe ni makosa. Bas yatakiwa mtu atoe tangazo hilo bialfadhi almashrua, kwa yale matamshi ambayo yamekuwa sheria, liilamihim, kwa ajili ya kuwajulisha Waislamu, bimawaqiti sala, kwa nyakati zile za sala. Fayajibu ala ahli baladin, ni wajibu au italazimika ala ahli kulli baladin, kwa watu wa kila mji au kijiji, an yattakhidhu muadhinan, waweke msoma adhana maalum, yunadi bialfadhi aladhani almashruati, anadi lakini kwa matamshi yale yale adhana ambayo amekewa sheria katika utaratibu wa dini hii. La kusikitisha, utamuona muadhini anasoma adhana katika sehemu ya hayya ala salah, badili ya kuwa heme mwisho kwenye tau marbuta anasema hayya ala salat, anaweka tau maftuha, hali ya kuwa ni kosa kabisa kabisa katika alfadhi za adhana, sio utaratibu ambayo mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala ametufundisha. Na kwa upande wa hayya ala alfalahi anasema hayya ala alfalah, ni makosa kabisa. Lazima kila kitu katika sheria hii ukisomea, hata msoma adhana na yeye vile vile asomee adhana inasomaje, masharti yake ni yepi, na mubtilati za adhana ni zipi. Wakati mwingine pia mudud zinavutwa katika ambacho kiwango si chake.
Anaimba mtu kabisa kabisa nyimbo kabisa kabisa inamtoa, inatoka kabisa katika malengo ambayo utaratibu wa mjumbe Allahu subhanahu wa ta'ala ameweka. Basi adhana isome liilamihim, kwa ajili ya kuwajulisha, bimawaqiti salati, nyakati za sala, wa man dakhala almasjida, na kwa mtu ambaye mathalan ataingia msikitini, walmuadhinu yuadhinu, na msoma adhana analitoa tangazo kubwa, yustahabu lahu, inapendezeshwa asikae kimya, an yutabia almuadhina, aende sambamba amfuatishie yule msoma adhana, akimaliza naye anakwenda vile vile, akisoma Allahu akbar Allahu akbar, naye anakwenda. Thumma yad'u, kisha aombe dua maalum, amuombe mjumbe wa Allahu subhanahu wa ta'ala, na hata pia vile vile maombi ya kuomba yeye. Baada alfaraghi min aladhani, baada ya kumaliza adhana hiyo. Wala yajlis, na wala sikae kitako kabisa kabisa, hatta yusalli tahiyata almasjidi baada aladhani, mpaka asali sala maalum, madaukizi maalum, heshima maalum ya msikiti baada ya kusoma adhana. Sio anakaa tu, akifika anakaa kitako, hapana. Watamassuki, na kuweza kukamatana bisharai lislami, kwa sheria hizi za Kiislamu. Faqad kana alghuzatu fi ayami nubuwa, vilikuwa vita kwa hakika wakati wa kipindi cha Mtume, wama baadaha. Tangazo hili lilikuwa wakati wa kipindi cha Mtume, vita vinaanza pale, likitolewa tangazo watu wananyamaza kwanza, wanapumzisha, au wakati mwingine wanasali na vita vinaendelea, inapangwa safu, wengine wanalinda, inakuja safu ambaye haikuswali, inakuja nyingine. Wama baadaha, na hata baada ya kumalizika vita, wa baada mtume kuondoka, pia tangazo hilo, ila an taquma saa, mpaka kusimama kiyama. Kwa leo insha Allah tuishie hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.